NABII Meja, mambo vipi?
Poa, ishu vipi?
Vizuri.
Ah, niko poa kabisa.
NABII Meja, watu wanawataka huko.
Nani?
Nyama.
Inaweza ikawa kweli, lakini kwa kile nilichokiona jana uwanjani pale na namna sisi tulivyo, sidhani. Wanaweza wakawa wanataka mashabiki, lakini wanachama na wachezaji sidhani kama wanatamani kuiona hiyo mechi, kwa sababu ni mechi ambayo itaenda kuleta matatizo mengi sana kuliko haya ambayo yaliokuwepo.
Vipi Meja?
Yaani nilikuwepo juzi hapa kwenye mechi yao dhidi ya Waarabu pale uwanja wa Taifa. Walivyo Esperance de Tunis. Walivyoshinda goli 2 walikuwa wameninyanyua mimi juu juu, wananiambia Meja, rudi timu yako nyumbani kumenoga. Lakini baada ya ile mechi kuisha kikatokea kilichotokea pale mpaka Mangungu akakimbizwa na akafanywa vurugu. Kwa hiyo naamini matatizo yao yataenda kuongezeka tarehe 1 ya mwezi wa 3, kwa sababu Yanga kwa sasa namna ilivyo, namna tunavyocheza, ukiona timu kama ile inayojiungaunga, timu yenye matatizo matatizo kwa uongozi pamoja na mashabiki, uwezi kama mtu una akili timamu kabisa, uwezi kubali kutamani kukutana na Yanga kwenye kipindi hiki ambacho sisi tuko moto sana.
Kwani wana matatizo ya uongozi, sio kwamba wanawaingiza kwenye mfumo?
Wana matatizo ya uongozi kwa sababu kama mara kwanza walikuwa wanasema Mangungu ana shida, sasa hivi wamekuja Mo, na mpaka sasa hivi unaona kinachoendelea. Mashabiki mpaka jana umeona Dr. Mo, umeona na GB64 wanaingia uwanjani na mabaunsa, kitu ambacho sisi tulikuwa tumezoea wakina Harmonize, wakina Diamond wanaingia na mabaunsa uwanjani, shabiki anaingia na mabaunsa, maana hali imekuwa mbaya. Na mimi nilikuwepo uwanjani kwenye ile jukwaa lilokuwepo, na mimi nilikuwepo pale, nimeona namna vurugu zilivyokuwa zinaendelea, watu wanamwagiwa maji, wanatishiwa maisha, wanafanyaje, ni vitu ambavyo unajua mchungaji jana aliingia na misumari miwili. Yaani kama mtu labda akimgusa amchome na msumari. Sasa tumefikia kipindi mpaka mtu anaingia na msumari, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Yaani mtu anakuja uwanjani na silaha kwa ajili ya kujilinda, sio vizuri. Kwa hiyo mechi ya tarehe 1 ya mwezi wa 3, kwa kile walichokicheza pale, wakienda kuja kukidisplay siku hiyo, matatizo yao yataongezeka mengi sana. Watagundua vitu vingi sana ambavyo watagundua tu hata lile jengo lenyewe tayari lishauzwa la Msimbazi. Yaani unajua kuna vitu vingi sana havijui. Kwa hiyo kila wanapozidi kupata matokeo mabovu ndio wagundua kwamba kumbe matatizo yapo makubwa sana.
Umeona ukuaji wa Simba kwenye eneo la kiwanja?
Mimi nilichokiona jana ni kwamba kila mchezaji alikuwa anaamua kuonyesha kipaji chake, lakini ile timu yake ni kwa sioni kama timu ilikuwa inacheza kwa hiyo wanaita yaani falsafa moja, au kwa maana ya kuonyesha kwamba hii timu mchezaji mmoja mmoja unaona wana vipaji, sio kwamba wachezaji wabaya. Ukimwangalia Chama alikuwa anacheza binafsi, yule sio Liemba sio nani nani, walikuwa wanacheza binafsi binafsi, lakini kwa maana ya kupata timu bado. Na kwa nini hawawezi kupata timu mapema? Ni mechi ya tarehe 3 hii itafanya tena warudi tena kwenye usajili. Ujue kuna kitu ambacho hujakielewa, na kama unafuatilia vizuri, ujue sisi Yanga ndo tunaitengeneza Simba mbovu.
Ndio mnatengeneza Simba mbovu.
Tunaitengeneza Simba mbovu kwa sababu gani? Kila tunavyowapiga ndo wanazidi kufumua kikosi. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 3, maana tukiwafunga watagundua he, kumbe hata yule Liemba, si kumbe yule nani sijui Asegwe ni mchezaji wa kawaida. Tushafanya hivyo mara nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, kama kuna shabiki ambaye anataka mgogoro uendelee, ni asubiri hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 watakapoona tunaongezea. Yaani sisi kazi yetu, kwa sababu sikiliza, ujue nyoka unatakiwa umpige kichwani na kichwa ukikate ukitenganisha na kiwiliwili, kwa sababu wakijiunga sio kama wana timu mbaya, timu yao sio mbaya, lakini sisi ndo tunaongezea matatizo. Nakwambia Yanga ndo anaitengeneza Simba mbovu. Yes.
Lakini nguvu zao wamehamishia kwenye NBC.
Sasa nguvu sasa hivi sio nguvu moja, ni nguvu mbili sasa. Maana nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mona. Sasa hivi wanavyoenda kuweka sio masuala ya wananili wawe watatu sio wanne, maana nguvu zinaweza zikafika mpaka zikawa nguvu nne. Shida hawana umoja, hawana unity. Unaona sasa hivi sisi tunazungumza lugha moja. Sisi focus yetu yote sasa hivi ni Zanzibar. Sisi mechi ya Simba sisi hatuiwazi kwa sababu tayari ni timu ambayo tumeisomea VETA. Yaani kitu ambacho
Mmeisomea? Timu mmeisomea VETA?
nisikilize. Yaani kumfunga Simba ni tumesomea VETA. Yaani sio kitu ambacho sisi kinatuumiza, hatuna maandalizi. Yaani mawazo yetu sisi wana Yanga ni kwenda Zanzibar kupata ushindi. Umeelewa? Dhidi ya JS Kabylie. Lakini huyu Simba sisi hatumuwazi kwa sababu ni mtu ambaye tumeshamfunga mara 6 mfululizo.
Wenyewe wanawawaza sana.
Lazima wawaze kwa sababu gani? Wao ndio pengine kama ikitokea bahati mbaya, kitu ambacho nadhani hakuna mtu anaitegemea. Umeelewa? Ikitokea bahati mbaya labda wapate sare. Maana ujue sio kutufunga, yaani wasiweze kutufunga. Wawaze kupata suluhu, aidha ya bila bila au ya moja moja au ya mbili mbili. Wakitoka kwenye kuwaza kupata sare ndio wafikirie sasa kutufunga. Lakini uwezo wa kutufunga kwa kile kikosi kilivyo na kwa changamoto hizo nazo, hapana, hawawezi. Na watu wenyewe hawafikiri hivyo. Yaani hata mashabiki wenyewe watakwenda wakiwa wanaamini kwamba wanakwenda kusubiria kwamba tunawafunga goli ngapi. Yaani sasa hivi Simba na Yanga hii dabi ni mashabiki Wa Simba wanaenda kuangalia timu yao inafungwa goli ngapi na sisi. Kwa kile ulichokiona jana wamecheza na KMC, sio kwa kuwadharau, lakini KMC ni timu ambayo kwenye msimamo wa ligi imecheza mechi kama 14, jana ilikuwa 15, wamejikusanyia tu alama 8. Maanake wametoa suluhu 2, wameshinda mechi 2. Yaani wako mwisho kabisa wa ligi. Umeelewa? Na jana ukiangalia KMC walikuwa wamekuja kama second team. Walikuwa wamekaa nyuma tu muda wote wanasubiria tu washambuliwe, wafungwe. Lakini ukiangalia safu ya ulinzi wa Simba ina madhaifu mengi sana. Kama vile ndio wanavyocheza Simba. Yaani hiyo tarehe 1 balaa tupu, yani sio siri.
Tarehe 1 balaa tu.
Tutaenda kuonyesha yale matatizo yao mengi zaidi ambayo hasa wanajua sijui Mo sijui haweki hela, sijui nani, sio Mangungu sijui sio kiongozi mzuri. Tutakwenda kufukua na matatizo mengine ambayo wao hawajui.
Na unaamini hapo?
Ya, sisi si ndio wenyewe wanatuambia. Sasa tuko tunajua kama Mo hajaweka hela hata hiyo bilioni 20 hajaweka. Sio wenyewe wamekuja kutuambia wale mainfluencer. Wamekuja kutueleza. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 3 wataenda kufukua mambo mengine ambayo sisi tulikuwa pengine mashabiki na wadau wa mpira hatuyajui.
Transformation kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Kwa Young Africans kadi za wanachama zilifanikiwa na mna wanachama, lakini kwa upande wa Simba mambo yamekuwa magumu mpaka hivi sasa. Tajiri anakuja kucomment, anaandika kwamba transformation mmefikia wapi? Kuna la kujifunza kwa Yanga?
La kujifunza ni lipo tena kubwa sana. Ukiona kama timu kama TP Englebert Mazembe wamekuja kujifunza mfumo wa uendeshaji. Wewe Simba ni nani? Simba una mafanikio gani ya kumzidi TP Mazembe? TP Mazembe anatoka zao Lubumbashi huko amekuja kujifunza kwa Yanga. Wewe Simba uko hapa mitaa ya Msimbazi tu hapa, hata jengo lenyewe pia la nili umelikodishwa, unashindwa kujifunza kwa Yanga. Yaani hivi vitu walitakiwa muda mrefu sana. Na wakati mimi niko nguvu mbili nishakupigia kelele. Haiwezekani mtaji wa timu unaukimbia. Ujue, nisikize vizuri. Sasa hivi nadhani kwa takwimu iliyopigwa mwisho tulikuwa tunaelekea wanachama laki na au laki kadhaa. Ukipiga mahesabu kwa shilingi 29,000 ambao ndio unaanza kukata kadi, alafu baadaye utakuja kulipa shilingi 24,000 kwa mwaka. Hivi mkiwa watu kwa mfano kama milioni 1, wanachama milioni 1, kila mmoja akawa analipa shilingi 24,000 kwa mwaka, maana yake klabu hiyo mtakuwa mnaingizia pesa. Hiyo pesa ilikuwa inatembea tembea inazurura tu. Yaani mashabiki anajifanya shabiki lialia, lakini haichangii timu. Kwa sasa huu mfumo Yanga sisi tusha umaster na kila siku tunaongeza. Kwa mfano hapa tulipo, ile eneo unaloliona hapa ni tawi la Yanga inaitwa Yanga Green Army ambalo liko Msimbazi Mivinjeni, ambalo mimi kama mimi ndio mwenyekiti, ambao nimeasisi mpaka sasa hivi tayari nishaingiza wanachama wasiopungua 60. Sasa piga 60 mara 29, Yanga imeingiza shilingi ngapi kwa wanachama hawa? Na itafika mwezi wa 7 tena watu wanalipa tena ada yao ya mwaka. Maanake tayari klabu inajiingizia fedha. Ikitokea hata huyu mfadhili au mdhamini siku mambo yake yameenda kombo au ameamua tu kususa kuachana na timu, nyinyi kama nyinyi mna mtaji wenu. Kwa hata atakuja mtu anajua mna shilingi ngapi, sisi tuna bilioni 2, akija naye akiweka bilioni 1 na kwa bilioni 3 hiyo. Sasa hawa wenzetu muda mrefu sana walikuwa nakikwepa. Na hiki walikuwa nakikwamisha ni Mo. Mo alikuwa anaukwamisha huu mfumo kwa sababu yeye malengo yake yote alikuwa anahitaji timu iwe mali yake, na ndio maana alipohojiwa katika vitu vya bei mbaya hivyo ninunua, akasema amenunua Simba. Maanake kwa huu transformation inavyoenda, Mo atakuwa nje ya mfumo kwa sababu yeye anachohitaji Simba iwe mali yake. Umeelewa? Sasa huu mfumo ambao serikali wenyewe wameupitisha kwa maana wawekezaji wawe watatu, Mo hawezi kukubali kuwa katika wawekezaji watatu, na maana yeye katika Simba anataka awe na last say, kitu ambacho serikali kwa mujibu wa utaratibu wa nilio alioweka ni kwamba haitakiwi upande wa mwekezaji kuwe na last say. Hicho ndio kinachowakwamisha Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Mo anaitaka timu na sasa hivi hawezi kupewa kwa sababu gani?
Mo anaitaka timu.
Serikali ishaweka utaratibu wake ambao yeye anaukwepa, alafu anasingizia huu upande wa Mangungu ndio una matatizo. Yaani anakuwa kama anachonganisha hivi. Anapigisha shoti afu anakaa pembeni. Mbona namna alichokiandika? Yaani anapigisha kwamba nanili, yani anasema transformation imefikia wapi? Yeye anajua kwa sababu serikali ishazungumza kwamba inahitaji nini na nini, Simba wavikamilishe ili uwekezaji uendelee, transformation ipite. Lakini mfumo huu Mo hautaki, hawezi kuwa yani kwamba akae yeye labda akae na mwingine akae watatu, afu atakao wakawa watatu hizo share wagawane. Sasa yeye anahitaji anapokuwa pale Simba awe na sauti ya mwisho, kitu ambacho serikali haiwezi kukubaliana kutokana na utaratibu ambao imeweka. Kwa hiyo yeye anachotakiwa sasa hivi atafute timu tu, sababu si fedha anazo. Utajiri sio namba ngapi? Atafute timu nyingine ambayo kwa mfano kama Azam, umeona? Azam FC. Si ni timu ya tuseme ya Bakhresa. Naye atafute timu. Atafute timu aifadhili kwa sababu pale sasa utaratibu, yani kwa kifupi mfumo umemtoa nje.
Yani Mo mfumo umemtoa nje.
Yuko nje ya mfumo.
Yuko nje ya mfumo. Na hata sasa hivi ukaandika vile sasa hivi atasusa. Sasa hivi akawi kususa. Yaani kama wanataka kwenda kwenye sikiliza vizuri. Hiki nakupa hii uende nayo. Kama watataka kuendelea na Mo, maana yake lazima wamkubalie anachokitaka, kwamba yeye awe ndio mmiliki wa timu. Lakini kama wataka waendelee na mfumo, kwa sababu kuna vitu viwili. Aidha kukaa katika mfumo wa zamani au kukaa kwenye mfumo mpya. Wakitaka kukaa kwenye mfumo mpya, maana yake Mo hawezi kuwa naye. Watafute wa matajiri watatu au wawekezaji watatu wawe nao. Mo hawezi kukubali kukaa ndani ya watu watatu. Ilo hawezi kukubali Mo. Kwa hiyo aidha wachague mfumo wa zamani au wachague mfumo mpya. Lakini mfumo mpya lazima Mo wamkose. Sasa wenyewe watachagua wenyewe nguvu mbili, wanataka waende na mfumo gani?
Na mwenye rungu la kufanya maamuzi hapo ni nani sasa?
Kwenye lipi?
Yani kwamba sasa inabidi twende na Mo ama Mo tumuache afu twende nao watatu.
Ni wanachama. Wanachama wenyewe ndio kufanya maamuzi. Kwa sababu hii timu kwa mujibu wa ninachokijua mimi ni timu ya wanachama. Yaani wamiliki ni wanachama, na ndio maana wanachama wamepewa 51% au wawekezaji wamepewa 49. Maana hawa ndio wenye mandate yote ya kufanya maamuzi kwamba wachukue mfumo gani. Wao ndio wakufanya maamuzi. Je, unajua wanahisi, unajua kuna kitu ambacho mashabiki wanahisi kwamba pengine Mo akiondoka Simba, Simba inakufa. Umeelewa? Kitu ambacho sio sawa. Hii ni taasisi ambayo tayari yenyewe ina muscles kubwa. Yenyewe inajiuza, inajibrand. Umeelewa? Yaani Simba Yanga ni taasisi ambazo zenyewe ni brand kubwa sana, ambazo ndio maana unaona mfumo wa Yanga huu unatengeneza wanachama wengi ili baadaye ikitokea hata GSM labda pengine anasema mimi siwezi, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu azamini mpira. Sasa kwa inaweza ikawa sasa akasema bado naachana na masuala ya mpira na dira vitu vingine. Nyinyi kama klabu muwe na mtaji wenu, ndio kitu ambacho kinatakiwa fanyika. Lakini sasa wenzetu wao mpaka sasa hivi kwa mujibu wa takwimu zao wana wanachama kama 1800 hivi nchi nzima. Sasa fikiria wanachama 1800 wakati huku sisi tunaenda malaki na malaki, unaona namna ambavyo wako wachache. Na kwa nini Mo hataki mfumo wa wanachama wengi? Kwa sababu atakuwa hana sauti. Wanachama wakishakuwa wengi watakuwa na maamuzi. Wanatakiwa wawe wachache ili hata wanaenda kwenye mkutano waweze kuwadhibiti. Sasa wanachama 1800 manake unaweza ukawadhibiti unavyotaka. Kwa hiyo Mo kwa kifupi, kwa hiki kinachoendelea, yeye ni kama ndio anakwamisha hiyo transformation.
Tuelekee Zanzibar sasa. Mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, mchezo wa mwisho kabisa katika kundi la Young Africans, na ndio mchezo Young Africans anasema anavuka kwa kishindo. Unaona nafasi ya kuvuka?
Uwezekano wa kuvuka tunao kama tutashinda mechi yetu kwa magoli mengi, wakati tukiwa tunasubiria mechi dhidi ya National Hali na wa FAR Rabat. Ikitokea kwamba National ameshinda, manake sisi tutakuwa na nafasi kubwa sana. Lakini cha kwanza kabla ya kuombea maombi mengine, sisi tunatakiwa kama sisi tushinde mechi yetu. Umeelewa? Tushinde mechi kwa idadi ya magoli matatu, linawezekana kwa sababu kwenye mpira hakuna kinachoshindikana. Ndio maana sisi tumepeleka timu kule tukiwa tunajiamini kwamba huu ndio wakati wetu sisi wa kufanya vizuri. Naam.
Kwa namna ambavyo umeiona Young Africans na kwa namna ambavyo michezo yake imecheza, pengine nini ambacho warekebishe kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni mchezo unahitaji idadi kubwa ya magoli?
Ni discipline tu, kuamini kwamba, yani kutambua kwamba hii mechi sisi tunatakiwa tufunguke muda wote tukiwa tunahitaji matokeo. Kwa hiyo lazima unapofunguka huo unajua kwamba unaweza ukapigwa counter attack afu maisha yakawa magumu. Kwa hiyo ni discipline. Na ukiangalia sasa hivi Yanga namna tunavyocheza, wala haina haja ya kumfundisha kocha, mchezaji wala uongozi. Namna ambavyo tumecheza mechi mbili hizi, tumecheza ya away dhidi ya National, tukaja tukacheza ya hapa, unaona kabisa namna timu ambavyo inavyocheza. Inacheza kwa discipline, hata ikitokea makosa madogo madogo yanafanyika, lakini timu ina muscles ya kutosha. Kwa hiyo tuende na mfumo huo kwamba tunashambulia lakini tuna discipline ya ukabaji. Tusiondoke tu tukaamini kwamba tunahitaji goli tatu goli nne tukashambulia moja kwa moja. Ni afadhali tucheze vizuri kwa discipline. Hata kama itatokea bahati mbaya hatutakutufai, lakini tucheze mchezo ambao hautatupelekea sisi tukaanza kupata kwamba tunahitaji goli tatu tukajikuta wao wametangulia wametufunga goli moja alafu mazingira yakawa magumu. Kwa hiyo ni discipline ya mchezo kwamba mimi naamini kwenye benchi la ufundi, naamini kwenye wachezaji na wanajua nini tunachokitaka, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye mahesabu ya haraka haraka unatuona kama sisi ndio pengine tuna nafasi ya kuingia robo finali kuliko timu zozote. Azam kweli ukiangalia kama ana nafasi, lakini nafasi yake finyu kwa sababu timu anayokutana naye ni timu giant kwa Afrika, alafu yeye masozi yake ya kwenye Afrika ni madogo, lakini sisi tunauendea mchezo tukiwa tayari tuna historia kubwa ya michuano ya Kiafrika. Maana misimu miwili mitatu tulifika mpaka finali shirikisho, tukacheza nani robo finali za kutosha, maana timu yetu iko vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba kwa Tanzania sasa hivi pengine kama tutafanya vizuri kwenye hiyo mechi itakuwa ni timu pekee kwa msimu huu ambayo itaiwakilisha vizuri Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kama tutapata nafasi ya kuingia robo finali.
Shukrani sana Nabii Meja.
Asante sana.